So hi guys, I hope you're all doing good. Once again, welcome to my YouTube channel. Please subscribe, like, share and comment where possible. So today, guys, we're going to talk about the negative energy people usually have towards other people. I mean, those people who like discouraging you once you want to do something or once you want to develop yourself. Now, we should refrain from this negative energy and we should avoid them. So guys, today we're going to talk about that. Please listen, and I believe you'll get to learn more. And I'm here together with my friend Ruth, and she can introduce herself.
Hello people, kindly check me out on YouTube at Ruth Kerubo 254. Everywhere, Facebook, TikTok, kila mahali Ruth Kerubo 254 ama Ruth Kerubo Mochama.
I hope you learn a lot from here. Thank you and bye. So first and foremost, guys, there are this kind of people when you could discourage, those who discourage you that love or marriage is a scam. Do you know those kind of people? Remember that there are people wenye marriage yao ya kwanza was never successful. Kuna watu pia marriage zao za kwanza, za pili haikuwa successful, but doesn't mean because your first marriage or your first love or your first relationship wasn't successful that all others will be unsuccessful. Sawa? There are people out here, people that I know whose marriage imekuwa very, very, very successful. You can even do your research. Kuna watu marriage zao, they have been in marriage for over 40 years, over 50 years, like our parents, some of our parents, and their marriage imekuwa very successful, but there are people out here wenye wanaweza kwambia, "Ah, marriage ni scam, ah, love ni scam." Hiyo usijiingize, usijiingize.
Sure.
Doesn't mean sababu marriage yako imefail, like ya mtu mwingine pia itafail, and doesn't mean because your first marriage will fail that your second marriage pia itafail. Same way pia na dating or being in a relationship, a romantic relationship, doesn't mean because your first romantic relationship ili fail and that eti pia hiyo ingine itafail, ama haimaanishi kwamba juu yako ilifail utaambia mtu mwingine, "Ah, hizi vitu ni scam, itafail." No. Kuna watu wameingia in love just the first time na imekuwa very successful, wame end up marrying each other, wame end up being together in over 40 years, wame wed, yeah, and it's very successful. Ama unaona ni aje, Ruth?
Actually, June, people do get discouraged easily. Yani unapatanga tu mtu anataka kutumia Mwakenya kwa relationship ya mtu mwingine. Kutumia kwa relationship ya mtu mwingine. What I can like to tell people, watu ni different. You cannot tell me that if your relationship with your boyfriend didn't work, eti yangu pia itafail.
Itafail.
Eti if your relationship haiko perfect, eti yangu pia inamaanisha it should not be Be perfect.
perfect.
Unapatanga, unaonanga, sijui kama umeonanga watu wakigeneralize nowadays, hata kwa mtandao unaonanga tu eti wasichana wa Nyamira ni scam. Sijui kama umeonanga hiyo kitu. By the way, I am from Nyamira.
I had Okay, and then wanasema nyinyi mademu huko ni scam.
Yeah, and then eti wasichana wa Nyamira sijui wanapenda pesa. Wasichana wa Nyamira sio wazuri, they are not all materials, nini nini. Yani there are those silly silly nini kwa mitandao zenye hata unaangalia unasema, "Wa, and I thought this person ni mtu mwenye, yani anafaa kujua kenye anafanya, ni mtu maybe ni mtu mwenye ameona light. Why is such and this kind of people bringing such negativity into these matters?" Mpaka dhani mna discourage mtu mwenye hata alikuwa aoe, mnamdiscourage kabisa.
Yeah, these things happen.
They do, they Do happen, but let me tell you something.
I've seen them.
If your marriage did not work, it doesn't mean that yangu mimi pia haita work.
Ya mtu mwingine itawork. Yeah, no, No, it doesn't.
Unaona? Wacha kutumia example ya mtu mwingine eti all men are scam. From where? Did you date all men in Kenya or in the whole world?
No, you didn't. You never tried everyone.
Eh, ndio ukajua kwamba what about those successful people? Tumeonanga especially the nini, the elder people in the hapa kwa village, mashosho wetu, our parents.
Kwani si wamekwanga na hizi ma relationship na zimework vizuri sana? Why are you trying to lie to people?
Why are you trying to discourage them?
Why? My people, ukijaribu kuona mtu mwenye anajaribu kukudiscourage, you are there with your person. Okay, there are those, kuna vitu tu zenye mtu unaweza uliza, tuseme eti ni vibaya kuongea, you can talk, but get to understand that that is your person. You are just dealing with one person. You are not dealing with the whole village. You are not dealing with the whole generation ya watu. Eti wengine, don't marry from that family.
Yeah, there are people who are like that.
Eti wacha kuoa kutoka kwa hiyo familia. Eti kuna mtu fulani alioa.
It has a bad history.
Yeah, it has a bad history. Unaonanga zile za, by the way, my people, by the way, sometimes hamfanyangi poa vizuri kwa sababu there is a lady mwenye najua story yake kidogo, and then the mother alikuanga single mother. I don't know about venye ili happen mpaka akakuwa single mother, and it's not even a crime to be a single mother. Why should you be in a relationship that is not working?
It's normal, very normal. You cannot be in a toxic relationship.
Surely. You cannot.
Walk away.
Hiyo tulikataa kwa zile the past videos. So ika happen kwamba huu msichana amepatana na jamaa fulani, and now this guy, mimi nilikuwa nimemjua from somebody else. So sasa ni kama alikuja kuuliza mtu mwenye najua advice. And you know what that person was telling huyu jamaa? Usioe kutoka kwa ile familia. Ile familia angalia. Eti wako na shida fulani. Mbona there are so many single mothers? Eti wewe unataka kuleta msichana mwenye mama yake ni single mother kuja kukua mama ya mtoto.
That's bad, that's bad, that's
Imagine. How can you judge? You don't know even the story that made mama yake akakuwa single mother. And then you are here discouraging somebody, wacha kuoa kutoka kwa hiyo familia.
I think that's a village mentality. That's a village mentality.
Hiyo ni village mentality.
How do you even discourage someone?
Very primitive.
Very primitive. Ati because your mom or your nini was a single mother or your dad, that you shouldn't. Doesn't mean that history will always repeat itself, and you won't even know the reason yenye ilifanya akakuwa single mother.
Hawa ni wale Hawa ni wale watu wenye they don't know about breaking those ties. Those, how do you call them?
Stereotypes, those
No, hizi ties zenye, okay, unaweza kuwa people, you can be from maybe ulikuwa raised in a
A single parent
relationship or whatever. But now you want to come and untie those
Break those generational curses, generational What,
Yeah, hizo vitu. Yeah, it doesn't mean that wakati sasa eti mama yako alikuwa single mother, you're going to end up being the same.
Yeah, it doesn't mean that way. And it doesn't mean ati just because your mom was a single mother, alafu wewe umepata maybe someone else, ati unaogopa kukuwa single mother just because watasema because history imejirudia. No. If that relationship is toxic, if that marriage is toxic, walk away before it's too late. We are trying to fight gender-based violence, and wewe huwezi kaa somewhere where kuna violence ama you are being abused in a marriage, so that people will just say, "Ah, usiona huyo yeye hakuwa single mother kama mama yake au kama baba yake." Please don't listen to what people say. If that relationship is toxic, walk away. If that marriage is toxic, please walk away.
Yeah, do not use somebody as an example kuhinda maisha yako isimame. Wacha kuweka maisha yako isimame. If your mother's marriage did not work, it doesn't mean that yours is not going to work also.
Yeah, and it doesn't mean you should force it.
Try. Yeah, you are not forcing. Go and try. Eh? If your cousin, if your friend's marriage or relationship didn't work, it doesn't mean eti yako haiendi kukua. Na pia kuna watu wengine unasikianga tu eti sasa tuseme mimi na wewe, June, maybe there is a guy somewhere, maybe hatujuani ama maybe hata kama tunajuana, maybe he tried dating me and then it didn't work.
Yeah, huh?
And then sasa kuja kuapproach wewe. Uko zile za unaambiwa na huko maybe tuseme hata hatujuani. Now you're going, unajaribu kufind out about this person. Uambiwe huyo hapana, huyo aliwahi date msichana mwingine alimwacha kimadharau. You don't even know the reason kenye ilifanya watu wakawachana. And then sasa mnataka aoe nani?
Surely, honestly speaking, it doesn't mean people are judging people badly out here.
Mnataka aoe nani? Wacha hizo tabia.
Now you don't know the reason behind what people did, what they did.
It's not a scam.
I wish you would know, you won't discourage people.
And actually, one thing you should know about love and marriage, there is no perfect love story. There is no perfect marriage. Tell me one person wenye hawaargue.
No, actually, there is no perfect marriage or relationship.
Hakuna, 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 by the way.
People argue, people fight.
Watu ni maturity yenu tu ndio itadetermine venye mnaishi.
So you to sit down, discuss and solve your issues with yourself.
Muone venye mtaendelea.
I think the last thing, Ruth, pia there are people who are, watu huwa wanakuwa, these women who are discouraged even with their parents and relatives, anakwambia, now your first marriage never worked, how do you think that your second will? Ama Two marriages zako zimefail. Just imagine the negative energy huwa una receive from outside your Including your parents and relatives.
Imagine.
They tell you, sasa wewe, already your two marriages have failed and now we are seeing you have someone. Do you think that marriage will work? So you just be single. And in fact they are telling you, just be single. Hizi vitu it's must. It doesn't mean hata kama imefail mara nne, kama imefail mara tano, eti it will still be failing and failing and failing.
What I can say. Failing.
Try until it works. One day you get someone better mwenye mtakaa na yeye for the rest of your life.
Try until it works. Actually, what I want to tell people ni hivi: it is not bad to try to find out the person that maybe you are going to tie that knot with, ama the person that you are about to start a relationship with. It is not bad. Wewe fanya investigation yako venye unataka kufanya. People can always advise you, but don't let people decide for you. Don't allow people make decisions for you.
Make decisions for you.
You just go, you yourself, and you find out all the findings zenye uko nazo. Try to find out the truth. Try to sit down and analyze every point, uweze kujua kile kenye unataka, because obviously kenye June anaangalia kwa maisha yake ama kenye anajaribu kutafuta in a man is not the same thing I want in my man. Your taste can obviously not
be different from yours.
So do not use people kama examples ya kudish out it love is a scam, it marriage does not work.
Yeah, very true.
Yeah. So actually, June, the second thing I'm going to talk about, pia yenye correlated na hii family matters. We ushaipatana na watu wanasema maybe, okay, kama sahii uchumi imekuwa mbaya, and then unapata mtu, watu wanasema, unaongeza mtoto mwingine unafanyia nini? Sijui kama umeshaiona. Mtu anakuona umebeba ball and then people are going to discourage, yani people just want to discourage you. Ama umeshazaa mtoto and then sasa watu wanakuja, kama wanakuja kusalimia mtoto wako, maybe ni mtoto wa pili ama watatu, wako zile za funga kabisa.
True, it happens. I've even seen that with my aunt.
We are so guilty.
Okay.
Eti funga, funga kabisa.
No, that's bad energy.
Eti maisha sahii ni ngumu. Kama maisha ni ngumu kwako, nani alikwambia kwa nini maisha ni ngumu?
It doesn't mean to others. Kuna wengine hata wakipata up to seven, life is not hard for them. They can be able to cater for their kids. Hata wakuwe 10. Maybe you are
Yani those are people with negative energy. Mtu anakuambia either because yeye maybe alishindwa kuchunga watoto wake, ama maybe because hata wengine unapata maybe God has not blessed them. Mtu anakuambia, bwana, wachia hapo, wachia hapo. Things about marriage, those are personal decisions. Hata kama unajaribu, me I think hata vitu kama hizo, the only person maybe kwenye unafaa kupata advice except you and your partner, maybe ni tuseme kwa hospitali, maybe if you have some medical conditions zenye haziwezi allow. Yani, si watu watakusengenya, si watu wanasengenyanga watu, Sasa amezaa mtoto wa nne, sasa amezaa sijui nini.
Kuna hizi serious A lot.
Hatukatai. We have so many NGOs, vitu zile wanaendanga ku, I don't know how they call them kwa Kiswahili, nasikianga kuhamasisha ama something, to tell people about Yeah, public awareness about family planning and so and so and so.
Kuhamasisha, public awareness.
Lakini those things ni watu tu wanaambiwa, yani ukuwe aware so that if you get to decide that this is really what you want, ukuwe nazo. But hizi ma negative energy yenye watu wanakukujanga kwa maisha yako kukuambia, unless you are being bothered kwenda kuchungia mtu watoto wake, wachana na hizo vitu zenye mnashinda mkiambiana, especially eti bestie bestie, eti mzalie watoto wawili tu, hadi wengine hadi wanaanza kuadvisiana eti go wacha kuzaa watoto wote kutoka kwa bwana mmoja. Wewe
Yeah, there are people like that. There are people like that.
Yani imagine, Eti wanaadvisiana maybe their sisters ama hata mama unapata ana advice msichana wake, wewe hautazaa watoto wote kutoka kwa huyu jamaa mmoja.
Eh? Na unaona
Maybe kama watatokea kama ni madanda wote.
That's bad. That's wrong. No, I think that's very wrong.
It is actually very wrong.
And such energy from people.
But umesikianga hizo vitu.
Yeah, they are there. They are there. I even have a friend mwenye alifanya hivyo just from an influence of another a friend.
Imagine.
A friend rather. Alikuwa mwanamke. So from the influence of that particular lady, no, do you know alifanya hivyo? Now ask me if that marriage will end up well or will end up aje.
How can it?
Right now they are divorced just because of that single particular reason.
Another reason pia, by the way, hapo kwa kids unapatanga we have so many mothers, and I'm sorry to talk about it, lakini we have so many mothers maybe wenye wameshajifungua watoto wenye they have complications ama they have disabilities and conditions.
Yeah, true. Conditions,
And then sasa unapata people are coming to you, wanaona maybe kenye unapitia, they are trying so hard kukudiscourage eti usipate mtoto mwingine, what if what if huyu mwingine pia atokee hivyo?
That is wrong. That is wrong.
Who are you to remind somebody that ako na mtoto mwenye ako na condition ama ako na disability?
You're not God.
Are you God?
You're not.
Eh? Sometimes baby watu wachunge maneno yako.
Yeah, the tongue can destroy everything.
Yeah, sometimes unaweza sema and then you're like, maybe wewe unafikiria unasema ku advise mtu, but in the real sense you're spoiling things. You're really spoiling things.
Yeah, very true. Yeah. Remember, this is a mother to a disabled kid who is fighting mentally, fighting psychologically, and what you should be able to tell her is encourage her, not putting discouraging words towards her. That is wrong.
Towards her.
In fact, unamu affect so badly psychologically and mentally. And I think this bad energy, yani unafaa kurefrain from it. Those Those who try to discourage people about so many things.
Yeah, refrain kabisa. So many things.
I think, Ruth, another thing that people tend to discourage people, and especially in this 21st century, people telling other people, ama people telling you that education is a scam. In fact, someone confidently telling you, "Ruth, hata sasa umefanya hiyo degree ya nini? Unafanya hiyo diploma ya nini? Unafanya hiyo masters ya nini? Sasa na vile sahi Kenya hakuna kazi, na vile siku hizi hakuna jobs, utafute hata business, utafute hata biashara." And you are like, "Really, really?" Not all people are going to school to get educated because they want a job. Knowledge is even more important than that job.
Knowledge is a It is very basic.
Knowledge is a basic need. I think ukiwa tu na hiyo knowledge pekee, you'll know how to maneuver ways, you'll know how to maneuver things to live a better life and not even about getting a job. The same education itafanya ukuwe na skills, itafanya ukuwe na knowledge, itafanya ukuwe na wisdom. And it doesn't mean that you are doing it because you want a job. And it again, pia not everyone who is at that school to do that degree or to do that diploma or to do that certificate or to do that masters or PhD is there na like ati atatoka huko na hatapata job. Me, I've seen so many people who are out of universities, out of colleges and out of polytechnics with bigger jobs. In fact, bigger jobs that can even cater them, their families and even extra things. Yeah, kuna watu hata wamemaliza immediately na akapata kazi, but yako, you never know, you never know. Let not anyone tell you that education is not a scam. It will give you many things, knowledge. It can even give you that dream job you ever wanted. And it doesn't mean because mimi nilisoma na sikupata kazi that hata wewe eti utapata job. Doesn't mean because mimi nilimaliza university na nimekuwa nje 5 years eti hata wewe utakaa nje 5 years. No, there are people who are grasped immediately wametoka college. Yeah, there are people who are grasped immediately amemaliza shule. Eh? Na hata wewe doesn't mean eti utaendelea tu kukaa hapo eti sijui you won't get a job. One day you will get a job. And let no one lie to you that education is a scam. Wewe soma, soma as much as you can, and trust me, when you finish, you'll never regret that. When you finish that diploma, when you finish that degree and masters and PhD, you will never regret that. I think hii negative energy, people should refrain from it. It's bad.
Actually, unajua hiyo point nimefikiria sana, by the way. It's a very nice point. And most especially inakujanga from relatives. Sana sana relatives and people close to you. Really people wenye wako close to you. Either because yani unaweza pata wewe kwenu nyinyi mlibarikiwa, like you have, can I call it talent, ama you're just blessed, kwa shule mnafanya vizuri, and then maybe there is a relative of yours, ama there is a neighbor or somebody just maybe hata kwa church yenu, there is somebody mwenye yeye watoto wake maybe hawashiki vitu shule haraka. Those people ndio napatanga sana sana wakiadvise people eti education is not everything, either kujipa moyo ama just to discourage you, either to discourage you. And then something about hiyo ya kusema education is a scam, mimi naweza taka tu kuambia watu hivi: what is working for you is obviously not going to work for me.
Definitely.
Kuna watu wenye maybe wanaweza thrive vizuri kwa biashara or kwa industry zingine, maybe hata kwa talent.
Yeah, we are different.
You cannot tell me, unaona sasa kama saa hii we have so many Wakale huko wanakimbia. Talent inawalisha.
They are so good Olympics.
Sasa niambie tupatane na yule mtu alafu akuja anza kuniambia nisisome.
Mimi hadi sijui kukimbia.
Honestly.
Mimi sijui hadi kukimbia.
Doesn't make sense.
I cannot run from anything. I don't know. Yani usifuate kenye watu wanakuambia because you never know.
Dream ya mtu and what people are telling you.
And we have two kind of knowledges. Mimi zile zenye najua, there is knowledge na wisdom. Yani si two kind of knowledges, but tunakuanga na hizi akili mbili. Ile ya kuzaliwa nayo na hii yenye mtu unaendanga shule kusoma. Even those people that are using talent, wacha nikwambie, if you don't have a, lazima ukuwe na foundation. If you don't have a foundation yenye itakuallow at least kujua what you can do with your talent, you are going nowhere.
Very true. Very true.
Utakuwa hata aje creative if you don't, eh?
You won't be creative.
You have to go to school.
Knowledge gives you a lot of things, a lot of skills.
Knowledge is very important. As much as wisdom is very important, knowledge pia inakwanga lazima upate foundation.
Yeah, very important. It is.
And then pia mtu asikuja akakwambie eti shule ni scam, eti because yeye watoto wake wali maybe unaona mnaweza pata kuna mtu mwingine in their family they have a family business that is going on well, and then wewe umetoka kwa ile familia ya kimaskini pale, unaanza kuambiwa eti masomo eti haitakusaidia.
Yeah. Ati.
Nyinyi mko na nini surely?
Honestly.
You have to put the best in whatever that you do to find your path. That is the only thing mi nawezaambia watu. Do not follow vitu zenye watu wanasema, because what works for them is obviously not going to work for you.
Definitely.
Ukifuata maneno ya watu, shauri yako.
You'll fail terribly.
You never know kama hiyo education wewe ndio itakuja kukomboa ama ikomboe familia yenu, ikutoe kwa poverty.
Yeah.
So people should be very careful how they get to internalize hizi manini, hizi maadvice zenye tunapewa.
How they, yeah. To be, yeah. What people are saying.
Yeah. About education pia, June, we hujaona wazazi wenye mtu ana discourage mtu, wacha kupeleka, mbona unapeleka mtoto wako kwa shule fulani, either because wao walienda wakashindwa kupeleka mtoto shule hiyo shule, either because the school fees is so high, either because yani wao kulingana na wao they have their own reasons, maybe because they have enemies in the unajua kuna kwanga na hizo vitu, either enemy and their enmity ama hawa afford, and then people are trying to tell you ile shule sio mzuri, usipeleke mtoto wako huko.
Yeah, in that school. Yeah, they are there. Yeah. I think they are. That's the worst, eh. Hiyo shule mtoto
Na maybe hata ni school fees umeshindwa ku, maybe it's an international school, and then unaanza kusema hapana, huko unajua watoto hawafunzwi.
kulipa.
Yani kama wewe hauwezi afford shule fulani, do not discourage another person kumpeleka huko.
Ama wewe, eh. Yeah.
Usimpangie maisha ya mtoto wake. Kama wewe uko na reason zako kwa kuweka mtoto kwenye unataka kumweka, mweke hapo. Like, do not go around questioning people's how do you call them, decisions or something.
But discourage someone else. Yeah. Yeah. And I think so.
Like, do not. And also kitu ingine pia, sorry kukata, ni about career. It's related na hiyo education system.
Yeah, exactly.
We hujaona mtu watu wanataka, unaenda kuuliza, maybe your kid has a passion in being a doctor. Tuseme kitambo unajua tulikuwa doctor, lawyer, nini ingine ulikuwa unasikianga, news anchor, engineer.
Yeah, doctor, lawyer, ni journalist, engineer, or yeah.
Yeah. Sasa and then sasa mtoto amepita mtihani vizuri na hataki, maybe anataka kufanya education. Maybe mtoto kwanza hapa kwa education, si watu wanaoneanga education hii dunia, and then that is where we all pass through.
Yeah, a lot.
Yani unasikia tu mtu fulani eti mtoto wake alienda kufanya education, ah, education atakaa nyumbani miaka mingi, ah, sijui alienda kufanya nini, eh?
Atakaa hiyo watumia what so many people are doing this education thing, utasikia, oh, utapata job.
Ama umeangalia mtoto wa jirani, ama jirani mtoto wake alimaliza mtihani ako bado nyumbani, either because they don't want to use their brains, watoke huko nje wa hustle wakingoja their time ya kuemployiwa. Unapata sasa mzazi anakuja kukuambia wacha msipeleke watoto wasifanye hii career. Like, who told you hiyo career ni mbaya?
Hiyo ni mbaya, haina kazi.
That's, yeah, mnataka nani afanye? Mtoto wako tu mwenye alifanya mmoja labda mwenye ako nyumbani, ama if maybe you know people wenye walifanya hiyo that particular course wakakaa nyumbani hawajawahi pata kazi. Why are you discouraging another person mwenye anajua reason yenyewe inamfanya aende kuifanya hiyo?
Kufanya that particular course.
Why are you discouraging? Hata mtu anaanza talent. Hata sisi when we were trying to start our YouTube channel, you remember how people used to tell us, people had negative energy.
Yeah. So many people had negative energy towards
Yani watu wanakukataza tu, people are discouraging you.
Yeah. Will you wait for all that long?
Yani do not.
Sijui, will you do what? Will you manage all the time?
This is passion. This is passion, by the way.
Yeah. Yeah.
Yani wacha mtu a make decisions zake tu venye anataka.
Yeah.
Do not wacha kukua kizuizi kwa maisha ya mtu.
Yeah.
Eh? Do not try to heartbreak people eti because you know people or maybe your people wako na nini. Ama unapata kuna watu wengine, unapata maybe if your uncle is maybe yeye ni engineer or something, anakudiscourage vibaya sana, usifanye hiyo engineering because you know why did you do it?
Yeah, why did you do it? I think
Maybe I'm looking to you. Mimi nakuangalia nasema my uncle amekuwa successful in life, nataka kufuata yeye. Alafu anakudiscourage either because anaona ni kama unaenda kumsumbua kutafuta kazi.
Some of them even fear competition. You know, most of these relatives who wana fear competition from you, so they will definitely discourage you from doing that particular thing because anaona the moment utaifanya itakuwa ni kama competition ama utawashinda, which relatives, most of them huwa wanaogopa. And another thing pia, I think pia sisi watu ambao these people who keep on listening to the discouragements from other people, please refrain from listening to what other people are telling you, which negatively na kuimpact in one way or the other. Sawa, I think we shouldn't, we should just, wewe sikiza tu, sikiza vile anakuambia, but it doesn't mean that hiyo ndio decision uta make from what they have told you, yeah?
Wise people do listen, lakini wanafunga midomo. You make your decision alone.
You do Do what is right according to you, not what is right according to other people. Hii maisha, ukisikiza what other people are saying or doing what other people are telling you, trust me, you won't go far. You won't go far.
You won't go
Be you, do you, and do what is right according to you. Don't listen to negative energy out here. And trust me, you Ruth, watu wenye ukiangalia huku nje, so many people are listening to people who are discouraging them from doing particular things like developments. Hao watu hawaendi mbali. Hawaendi mbali because wewe umezoea, you are sticking by other people's advices and decisions, which most of them might be wrong, most of them are not right, or most of them doesn't fit you in one way or the other.
Ni kweli, ni kweli.
Maybe kama yeye imemfit, at wewe itakufit. Maybe kama yeye ilimfail, wewe it doesn't mean eti itakufail.
You know what? Itakufail.
Maybe you'll be even more successful. Hata yeye mwenyewe wewe utakuwa example kwake and he will be like, "Ah, kumbe nilikuwa na discourage bure, but you really did this."
When you want to do something, wacha kufungulia watu kuambia, yani you are trying to tell people, "I'm going to do this and this, I'm going to do." You know that negative energy inatokanga na watu, inatokanaga. By the way, angalianga tu kama maybe ulikuwa unataka kufanya kitu, you wanted to do something, and then umekuja sasa umeambia marafiki zako waku discourage, wakupatia opinions mingi, waambie watu wa kwenu, marafiki zako, parents, whatever, neighbors, yani they'll give you so many reasons as to why you should not So at the end of it all, actually unakuja kupata hiyo kitu hata haijakuwa successful.
Very true, very true. You shouldn't do that particular thing. Yeah. Yeah, very true, very true.
Because ulienda ukaambia watu wengi, they gave you so many negative energies pale, negative advice, mpaka mtu ukafika ukachoka tu, yani ukachoka tu na hii maisha, unasema zile za, "Ah, walai tena."
Advice,
Yeah, people should just try to be themselves. Do not, yani ukitaka kufanya kitu, actually fanya tu peke yako. Hata hizi stori za kuuliza watu sometimes, yeah? Kuna zile tu zenye hata maybe usiwaulize.
Hiyo unamuuliza advice, maybe you want to do something.
If you're a person mwenye unasikizanga tu watu kabisa vitu zenye wanasema, don't ask.
You won't go far.
You just go do.
Yeah, please don't. Do it. Sometimes we try, we fail. Failing is what makes us more stronger. Failing is what makes us succeed. Do you know failure inaweza kufanya you succeed? Because you get lessons from failing. You do it and fail. Do it again and fail. Do it as much as you can na bado utafail. One day you'll succeed. I remember there is this particular person. He is very great in the world. I don't know it's Job Adams or Adams Job. Alisema, no matter how much you do it and fail and get more discouragement and negative energy from people, hizo ndio vitu zinakumake even more stronger. In fact, zinakupatia more ideas. Alini discourage. Now you'll want to know why that particular person discouraged you. Utataka you'll be curious.
Ama utataka kumprove wrong.
Yeah, you'll want to prove him or her wrong. Na pia utakuwa curious. You'll want to do that particular thing, and that's exactly what he did. And right now he's one of the billionaires in the world. He's among billionaires in the world. Yeah. Even Bill Gates pia alikuwa anasema, "Do not listen to what people say." I think hii quote yake so many people are wameifuata, don't listen to what people say. Number one. Alafu pia the one you just said, usiambie, do not tell people your plans, your future plans or what you want to do. Maybe unataka kwenda Germany, you want to do certain developments, and when you tell someone, ushaharibu. The moment you tell people about your plans, that's in fact, yeah, that's the beginning of your failure.
Wengine wakwenda kwa mganga.
Telling people your plans is the beginning of your failure. Trust me, if you want to know this is true, ask those people who have told their plans to other people. Ama wamewambia, "I want to do this, you want to do that," do it, but silently. I think silence is the best teacher. Silence is the best teacher. Wanasemanga silence is gold. Ama ni sijui silver, it's gold.
So June, Pia another negative force yenye tunafaa kuachana nayo ni people trying to discourage you from starting something for yourself. Unajua naweza kuja kwako nikwambie, "By the way, June, unaweza nionyesha kwenye, maybe I want to start a business, maybe you are in business, nikuje nijaribu ku find out information from you." And then, watu ni wachoyo, watu ni wachoyo. You can see somebody, Mtu hata sister yako, hata rafiki yako, hata relative wako, ujaribu tu kumuuliza, like, "How can I get to do this?"
Very selfish.
Hata si eti ni pesa umeenda kumuitisha, imagine. Yani you just want to find information from that person, how you are going to do this business. Of course unajua biashara yoyote, tuseme kama ni biashara yoyote unataka kufanya, you have to find the information about that thing before you start it. So the best people wenye mtu unaweza taka kuuliza is somebody mwenye maybe amekuanga na hiyo kitu and somebody close to you. But now hiyo ndio mistake kubwa yenye mtu unaweza fanya sometimes. Yani people are making it look like a mistake. Unaweza taka kwenda tu, yani you genuinely want information about how to do this thing. Alafu unaenda, mtu anakurusha. Either mtu anakwambia, "Hii hata haina pesa, mi hata nataka kuanza, mbona unataka kufanya hii biashara mbaya hivi? It has so many risks.
That's negative.
Mbona unataka kuanza hii biashara hii inataka pesa mingi? Mbona unataka," yani you know those kind of things.
I was once Discouraged. And even I think I was too stupid to stop it. Because hiyo negative, the energy was too negative for me. And I
Yani watu ni wachoyo. Watu ni wachoyo.
Very selfish.
Mpaka Information, yani mtu anakunyima. And then we also have people, yani unaweza taka hata kununua hata kitu kwa nyumba, or you want to develop something, unataka hata kujenga nyumba, yani you just want information and then you go to the right person according to you. Mtu si watu wako na chuki ndani yao, ni chuki ama ni wivu? Ni wivu, I think ni wivu.
Pia ni ile Selfishness. It won't even gain you. You won't gain anything.
Yani mtu anakunyima mpaka information and it is something that maybe unataka tu information how to go about it, mtu anakudiscourage mpaka sasa unawachana nayo.
They usually fear competition ama wanafeel utawapita. Once you start this, you will overtake them.
Hadi mtu anaanza kupangia mabaya. Yani sometimes
I think this is wrong. This is wrong. We shouldn't be selfish even in little information.
Watu kama hao.
Someone hajakuomba do.
Kwanza unapatanga, wacha tena nikwambie, watu wabaya kabisa kwa hiyo story ni marafiki. Ni marafiki.
Very true. Friends.
Yeah, friends are very hard. Wacha nisiseme.
Even the one who discouraged me was a friend. Was a
And then unapata maybe with them hii kitu inaendelea tu vizuri, but now why are you discouraging another person? Badala umuishie tu vizuri na yeye pia aendelee, sababu maybe siku moja biashara yako ikienda chini ama if you need help, at least upate kuna mtu mwenye atakusaidia kupata from your side.
Why can't you let her try? And I think that's wrong. We shouldn't have such negative energy towards people who want to try some businesses, who want to start some businesses. At least encourage them. Hata kama yako ili fail, encourage them. Hata na yako kama ina succeed, why are you being selfish of little information that will be able to help them? It's not money that amekuomba. He or she hasn't asked money from you, because pesa ndio most people hunyimana. But sasa even the little information someone needs to at least to start a business or to make his or her business successful. Pia I think we should be considerate. Some things we shouldn't be selfish.
No, watu kama hao, unajua you cannot change them.
Not you cannot, I think.
Sasa, What you do with those people, we achana tu na wao.
Yeah, achana now. Do what you try, try as much as you'll fail.
They are bad energy. They are bad energy, And they will not even wish you well when you do.
Yeah, they won't.
So you just go ahead, do your thing.
Yeah, do your thing. When you fail, you can rise again and do even better than the first one. I think another thing, there are these people with very negative energy, especially when you're going to church or mosque, for Muslims or Indians, those other religious places. There are people who are discouraging you. Sasa wewe, ama they are like, "Kwani wewe ndio umekuja umeokoka sana, you're going to church?" They are telling you in a funny way, in a comical way, but in real sense, they mean what they are saying. They are like, they are judging you. Sasa wewe unaenda church, what, ama church inakusaidia nini? How does that church help you? They are even backbiting you with their friends. Like, sasa Ruth, the way she's usually so busy going to church every Saturday or every Sunday or every Friday.
Hana kitu.
Na she doesn't even have anything to show that enye inaonyesha hiyo church imemsaidia. They usually backbite you sasa, and you're like, "Really? It doesn't mean because I'm going to church because I want a favor and ama I'm going to church because I want to be great." You know, God works in different ways.
God works in different for people in different dimensions, and doesn't mean because you're going to church ama you're going to that mosque that you are going to look for a bigger favor, ama it shows that wewe you are umeokoka, like it shows that you are the clean one, you are the best one. No, no, no. People shouldn't judge other people that way. And the church is for all people. It accommodates everyone, the sinners, those who feel like they are perfect, every type of person. Even Jesus in the Bible said, "I came for the sinners, not the righteous." So it doesn't mean eti sasa wewe unaenda church eti juu umeokoka ama people even judging you, sasa wewe na hizi dhambi zako zote, why are you even going to church? You are a sinner. You are the biggest sinner we usually see in this village ama in this particular place. And hadi watu people even start backbiting you. Sasa that Ruth, I mean that lady is going to church, and the way she has people's husbands in this village, and the way she's a husband snatcher, and the way she's a hoe, and the way she's this and that, this and that.
Imagine.
Why is she even going to church? People judging you that way. You know? I think that's wrong.
Also about church, pia kuna watu wenye another negative energy inakuanga hapo is unajua mimi I do believe hata kama we did another video ya why people are not, yani mbona siku hizi watu hawavalue church sana, but I think church zote kiini inakuanga ni kutafuta ufalme wa mbinguni ama, yani it's just God.
Looking God's kingdom. Yeah.
Waislamu wote wanajua there is God, yani each and every religion, sisi wote we know that there is a God in heaven.
Muslims, Indians, Christians, pagans,
And then unapata kuna watu, by the way, yani people are bringing so much negativity into your religion. Yani watu si wanaweza sema kanisa yako vibaya, eti, "Oh, huyu ni Mcatholic. Hey, you're Catholic, wanakuanga hivi na hivi." Yani so much negative.
Wanaabudu sijui sanamu. I usually hear some people saying that they are worshiping idols.
Yeah, people like, who are you to question religion ya mtu?
I don't know.
Who are you to question the faith ya mtu fulani?
No, it's wrong.
Hmm? Like I think hiyo ni ina jingine yenye watu wanafaa kuacha kabisa, because there is so much negativity outside here about churches. Hata kama, okay, there are so many people wenye wamefanya hiyo negative energy ikakuja, but do not listen to people discouraging you from going to church ama you from joining a certain religion, kwa sababu ni wewe, kama wewe umeamua tu you want to be a Catholic, why should I come and discourage you?
No, you shouldn't.
Ama I come nikuulize, like I want to come to your church, maybe wewe kwa sababu unajua pale church, maybe I know your ways, ama there are people that know you kwa njia fulani, nikuje sasa nikwambie I want to be joining you kwa hiyo church, niache kukuongelesha ama ni shift niende kanisa ingine just because maybe pale church maybe unajulikana vizuri wewe, and now me coming there, unaona ni kama there are things maybe zenye watu watajua about you. It is not even right.
Yeah, I think it's not right, yeah.
Yani those negative energies mtu hufai kufuata, because like I don't think mtu anafaa kukupea advice on how you want to kuabudu, you want to praise God.
Yeah, very true. Very true.
Yeah.
That's your decision. You should make a decision by yourself when it's come to religion.
Sure.
Yeah.
June, again hapo kwa church pia, something that I cannot forget to point out ni about how people do conduct themselves in church, especially kuna dini zenye siku hizi tunaona kama umeona kama juzi there are so many people wameuliwa sijui in the coast part of Sijui Mackenzie or something.
Yeah, hii dini ya huyu anaitwa aje? Mackenzie, yeah, Mackenzie.
Yeah. Yani what works for you cannot work for me. Sometimes unapata watu wanaenda church and then mtu ako na belief zake, ama wewe, you know how you interpret your Bible is not the same way I'm going to interpret my Bible.
Exactly. Yeah.
People should follow their, hata kama mko church, hata kama mko church, kuna tu vitu zingine zenye mtu unafaa kufollow you at a personal level.
Their hearts,
Ona sasa jamaa kama huyu anaambia watu wasikule. Now people, watu wamekufa.
Honestly, to fast.
Eti fast.
Yeah, even kids. How do you tell a kid A 5 years old or a 10-year-old kid to fast for more than 10 days?
To fast? Surely.
Even 2 days, that's a completely
I think hata kama tunaendanga hizi machurch, tunafaa tuende na akili zetu ndani, because people ni kama watu wanawacha akili zao nyumbani. Yani ama unaenda church, unaona, yani kuna vitu zingine mi naonanga hata zinakaa sijui like Kuna vitu tu zenye hazi make sense.
Doesn't make sense.
Unapata mtu mnaenda church and then in this church somebody is telling you, "Do not be eating this and this." Why?
Like, are you a doctor?
You're not. You're not.
Ulizaliwa ukapata people are eating these things, ama you don't have any other option? These are the things zenye tumelelewa, especially kama majani. Unajua mimi na, okay, mimi personally I don't take tea leaves, but I have my own reasons zenye haziko related na church. When I go to different places, mimi watu nawaambianga tu sikunywangi majani, sijawahi kunywa mimi. Personally, it doesn't go well with me, but it's not because of a belief. Unasikianga tu mtu anakuuliza, "Oh, wewe ni mSDA?"
Unakunywa soya, yeah. So umezoea, like because you're SDAs, you are drinking that soya.
Oh, wewe ni MSDA. Yeah?
Not all SDAs take soya.
Yeah. But ukiangalia vizuri, kama ni hiyo majani, it is hiyo ni hii this kind of agriculture yenye tuko nayo hapa Kenya.
That one you can bear with me.
Hiyo tea is among kwa zile nini zenye Kenya tuna produce mingi sana.
Yeah, a lot. Even export them, yeah.
Yeah, and then we cannot avoid. Yani unaenda sasa, utaenda kwa nyumba ya mtu hawa wa SDA, the same SDAs ndio wako pale wamepanda chai, wanapeleka Tundubari, wapeleke iende kutengenezwa, and then you want to sell to other people, lakini niende church nikatazwe nisikunywe tea leaves.
Yeah. Okay.
Hmm?
Yeah, it happens.
Have you seen it?
And I've seen it in several occasions, Ruth.
Unakatazwa usikunywe. Like sasa kukunywa majani imeandikwa wapi yenye eti sifai kukunywa majani, eti sijui iko na eti nisikule nyama?
I think
Yani vitu zingine, vitu zingine tu.
some stereotypes are not even followed. Even our pastors wanakunywa majani.
Yeah.
I have an uncle who is a pastor. In fact, an SDA pastor. I cannot mention his name, but anajua kabisa yeye lazima atakunywa majani.
Yeah. Sasa imagine mtu unaenda pale, yani you just want to follow vitu. Sasa kama mimi June, yeah, don't take tea leaves.
Yeah.
Nimekuambia because it doesn't go well with me.
Uh-huh. Your own reasons.
Mimi mi sipendi tu na sijawahi kunywa hata tangu kitambo.
Yeah. Okay. Okay.
Yeah, mi sijawahi. So now tell me, nitaanza kukaa hapa sasa nikwambie usikunywe majani?
No, no.
Eh?
Mimi kwanza majani I have to, yeah.
So negativity. Unapata watu, unaenda kununua mafuta ya mboga, unaanza kuambiwa kama si Elianto usinunue hiyo mafuta.
Yeah, true.
Sijui eti kama si sijui fulani usinunue.
Eti Elianto wanasema sijui ndio cholesterol free, eti ndio sijui natural, yeah.
Eti sukari ni mbaya. Yeah, eti sukari ni mbaya. Eti sijui utumie brown sugar.
Pia wana siku hizi nasikia wanasema sijui sukari gani, sijui iko na mercury.
Unga. Sasa imagine, yani mpaka juzi tena nilisoma ingine, watu wanasema eti msikule sijui viazi.
Yeah. Why, what's wrong with potatoes?
Yani everything walikuwa wanasema sijui kuna nini, like I have forgotten niko na nini pale niliforwardiwa.
I think, Ruth, if you keep on listening about foods, utaacha chakula zote.
If you keep listening, si basi utakufa. Utaacha chakula zote.
Yeah, you'll be a follower of Mackenzie and you'll end up dying.
Because you'll be a Mackenzie on your own, on your own, and then you will die.
Yeah. Because unaona everything obvious what lazima daktari atakwambia hii iko na effect, kila kitu, even those that are most nutritious ziko na negativity zake.
Kila kitu watu watasema hii iko na effect. Everything has an effect. No, you tell me June. Mimi niende kanisa ama I'm not even okay, I am a Christian. Niko na dhambi zangu, labda nafanya usherati, labda niko na chuki na watu.
Yeah. Yeah.
I'm doing so many other sins pale.
Yeah.
Lakini sasa nimekuja, I don't want to eat meat kwa sababu nimeambiwa ni mbaya.
Yeah.
Na niko na dhambi zingine pale.
Honestly. Sasa hiyo ya meat pekee, hiyo ya meat pekee ndio itakuondolea some percentage of sins.
What difference does it make? Yani people should just walk around with their brains.
Yeah. Yeah.
Do not do something because mtu alikuambia.
Yeah.
Unless kama ni venye tulisema, venye nilianza kusema huku mbele, unless it's a medical issue, sometimes zingine tunafuata, zingine pia hatufuati hata zingine.
Yeah. Yeah.
Pia kuna zingine hata za madaktari pia they do exaggerate sana.
Hatufuati, yeah.
Yani walk around with your brain. Hizo ni negative energy. Sasa mtu akwambie usikunywe chai, mtu akwambie usikunywe sukari, mtu akwambie do not, do not, do not.
Do not eat sweet potatoes. Someone even told me that I should refrain from. I really like bananas, ripe bananas. So someone was telling me you shouldn't stop.
Mpaka hiyo amekataa.
You should stop eating too much bananas. You know. So I was like, what? Bananas? I thought they are very healthy. Now,
They are. Imagine tunaambiwa, unaambiwa eti they are healthy, and then unakuja hapa unaambiwa kama kitambo watoto. Ulikuwa unaambiwa wacha kupatia mtoto viazi, eti viazi zinafanya mwili inakauka. I don't know how.
Yeah. I wonder.
Lakini then
Now that person was telling me, okay, I know very well that bananas iko na a lot of potassium, right? Potassium is good for the body, but sasa alikuwa anasema too much potassium si good. Of which si eti nilikuwa nakula too much, but I think if we listen to everything about what people are saying about the foods you consume, you will Mackenzie.
sometimes uta Mackenzie. Uta Mackenzie.
Yeah.
So June, the last thing I'm going to talk about is about people discouraging wengine wasitafute kazi.
Yeah.
Naweza kuwa nakuja kwako, either nataka kukuambia unisaidie either where you are working ama kwenye maybe you know somebody that is working in a in a place kwenye naweza saidika kupata kazi. Unajua siku hizi venye connections zinasaidia kupata kazi. So I come to you nikuambie labda unisaidie niweze kupata job, and then you are there discouraging me, unaniambia that hapana, kazi hapo, labda kama ni kwenye unafanya kazi, unaanza kuniambia, "Hapana, hapa ndani kuna kwanga na maneno mingi, you can't work here, maybe tunafanya kazi for long, maybe mshahara inachelewa." You know those are the kind negative negativity, because why are you there then?
Negative energies, yeah.
Why are you there? And then you want to discourage me from nini?
From coming there looking for a job.
Ama unapata we have so many people wenye wameshaenda abroad sahi, and then you're trying to either get information about how you'll go, Pia uende ujitafutie.
Ah, you can go there too.
Those people, by the way, ukiwauliza, hey, watu wako zile za, "Hapana, hapa unajua ni mateso sana." Sijui kama wewe ushawahi pata hizo vitu. "Hapa ni mateso, hata usitamani ukuje hapa, nyinyi wenye hata mko Kenya mko sawa." Alafu najiuliza, wewe, si wewe ndo nimeona umejenga nyumba jamani? Si wewe ndo nimeona you are doing development.
Yeah, they are doing a lot of developments back at home, but they're discouraging you from going to that particular country.
Why are you discouraging me? Let me, you just tell me, kama nimekuuliza, you give me ways if you can, na mimi nikuje hapo nijionee mimi mwenyewe. Yani, by the way, watu ni wabaya sana. Yani mtu atakukataza.
I think that is wrong, Ruth. Why should you discourage someone from looking for a job or connecting him or her to a job? Yet you know it can be she can be different. Ama he can be different.
Ama marafiki wengine, marafiki wengine. Unapata tu mko na mtu, "June, I'm trying to tell you, maybe nataka kazi, ama deep down I really need a job, maybe nilifanya course," and then mko na mtu mwingine anajaribu kudiscourage either because they don't have those qualifications za kupata hiyo kazi, yani ya kupata kazi anywhere, ama mtu anakufanya unaona ni kama maybe course yenye umefanya it is too little, ama hata kwenye utapata kazi ni yani ni pesa kidogo sana, ni pesa kidogo, mtu anakudiscourage.
Job, It's useless. Yeah, I think hiyo ni kuweka mtu in an inferior complex, which is not right.
Do you know other people wenye pia wanafanyanga watu hivyo? Nimekukata, pole. Unaona watu wengine, married people, married couples. Maybe my husband, let me say maybe my husband, maybe anafanya kazi kubwa, and then maybe mimi nimefanya kazi yenye najua don't pay that well.
Yeah, the casual
And now there you are discouraging your person, either your partner or somebody that you know, usitafute kazi hiyo, hiyo itakupatia pesa kidogo. And then wewe mjinga usikize, unisikilize, unisikilize, usiende kutafuta kazi. Na hiyo ndio kitu ulipelekwa shule usomee, upate hiyo kazi kusaidie. Either and hata utapata maybe you don't have a job, honestly, you don't have a job, you are trying to get a job, lakini sasa ndio huyu mtu mwingine amekuja hapa amekudiscourage yake yote, amekudiscourage na wewe umekaa hapo, zimekuingia kwa akili zako.
Si ndio? And it doesn't mean because amekuambia eti we are being paid a very little salary. Maybe wewe unataka hiyo salary hata ya one year for you to get that capital to start a business.
you start something else.
You can get capital uanze business yako.
Ama wengine, honestly, they don't even have a hand for business. They don't have ideas za kuanza business. Ndio maana maybe you went ama hapo, ama hapo ndio your whatever, ndio nini yako ina lie, how do you call it?
Alirun to that option. Yeah, your star.
Yani hapo tu ndio your, not your star really, but
Si nyota kama vile Pastor Ezekiel.
Yani that is where your ability iko. Lakini sasa utapata watu wengine, especially watu wenye wamesoma wakaenda mpaka ma university, people that have wameendelea kimasomo, watakuwa wanashinda tu wakidiscourage mtu mwingine, "No, don't go for that degree, usiongeze masomo, ama hiyo course ulifanya ni mbaya."
Yeah, it happens. There is no course that is bad. Let people not discourage you. Hata ukifanya medicine, ufanye sijui pure what, ufanye law, ufanye sijui whatever. Even these courses zenye watu wanadharau, those courses you can go far with them. I've seen people with courses that wameambiwa eti hii course utaenda nao mahali, but they are far. They're in Germany, they're in USA states. And I came to realize hizi course watu wanasema eti sijui Kenya hazina, they are not marketable. Outside, abroad, ziko very marketable. They are among the most marketable courses abroad.
Ni wewe mtu tu ujue venye unacheza na course yako.
Doesn't mean that you'll work in Kenya. If you're doing that course, you'll work in Kenya. People have so many big ideas in mind. Doesn't mean because wanafanya hiyo course wewe watawork tu wewe mali wewe you want them to be, ama mali you think they'll be. Right? I think we should stop discouraging others and we should stop all these shenanigans of bad energy. Yeah.
So mimi the last short, mimi nataka kuambia watu wangu ni kwamba I can only advise you, but don't let me Decide for you. Don't let me make decisions for you. Kuwa na akili zako. Get to know what is good and bad for you. As much as you can want to find information from some people, do not trust eti kila mtu mwenye anakuja your way, somebody that is maybe giving you information, usitrust it amekwambia the nini, how it is, the right information.
The right information, ama it is the one that is perfect.
Get to think about kama huyu mtu tuseme anaweza kuwa maybe anitakii mazuri, hataki nifanye nini. So try to find Yeah, people have different reasons.
People have different reasons.
Do not trust people's opinions 100%. Use your brain, get to choose for you.
So as I conclude, Ruth, what I would like to advise people out here, do not listen to what people are saying. Do not listen to the bad energy. If everyone would have been listening to bad energies out here, kila mtu angekuwa mali yako. Even our parents, if they could have listened to bad energies or what people are telling them, the people who are discouraging them, they wouldn't be right where they are. Look at these successful people like Bill Gates, like Job Adams, and among others, and this other China guy, I can't recall his name, but most of them, they can tell you for free that if they listened to what people had told them, the negativities that came along the way when they were thriving to succeed, when they were in their way to succeed, those negative energies that zilikuwa mingi, if they could have listened to those bad energies, negative energies, or those wrong advices, people discouraging them, they wouldn't have been where they are right now. So people, do according to what is right according to you. As much as you'll do and fail, do it anyway, do it anyway. People fail and it even makes them stronger and they even thrive from there. So guys, thank you for watching our video and thank you for listening. Please subscribe and watch our other videos, and we appreciate you a lot for your support. Thank you.